Wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, tumepata kustafidi sana kutoka kwa ndugu yetu Sheikh Shaabani Muhoro. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaalie kila la kheri, kwa sababu tulimpelekea mwaliko wa jukwaa letu na yeye akatuitikia na akatekeleza na amefika na tumestafidi kutoka kwake.
Amin.
Kwa hivyo tunamwombea umri mrefu, amna basi apate miaka 250 mpaka 300 hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Lakini ametueleza majambo mazuri sana yanayohusiana na masala ya ndoa, na sisi inshallah tunakazia pale pale katika sulhu baina almutazawijain, kwa maana sulhu baina ya watu ambao waliokuwa katika ndoa. Katika ndoa kuna mambo mazuri mazuri mengi sana, lakini pia katika ndoa kuna mambo ambayo yanaweza yakachafua nafsi haraka sana. Kwa lazima uwe makini sana kujua yale mazuri kuweza kuyaenzi na yale mabaya kujaribu kuona namna gani unaweza ukafanya ili asitokee machafuko katika ndoa zetu inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo nataka kwa uchache sana nitoe password ya wale ambao waliogombana katika ndoa zao, wana mizozo, wana mitafaruku. Sasa nini wanaweza wakafanya kwa mujibu wa password hizo ili kuondosha ile mizozo na wale waliogombana? Sasa sulhu ipatikane, lakini kadhalika na wakae pamoja wafurahie ndoa yao. Mimi na al-akhi Sheikh Muhoro katika ndoa zetu sisi tukiwa na wake zetu tuna furaha ya kutosha, kwa sababu password tunazijua.
Naam.
Sasa na wewe lazima uijue password ili furaha ikadumu pale nyumbani. Semeni inshallah.
Inshallah.
Ndugu zangu, man arada al-islaha baina al-mutakhasimin, yoyote yule ambaye anayetaka kuleta sulhu baina ya hawa watu waliogombana, mke na mme wamegombana, lakini wataalifi qulubihim, na kuziunganisha nyoyo zao, wapendane, wahurumiane, wajaliane, kila mmoja amuone mwenzake ni dhahabu yenye thamani.
Naam. Zao.
Je, nini kinachotakiwa kufanyika biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Kwanza, suala la sulhu ni katika sala la kisharia. Sheria inakubali watu kufanya sulhu kwa namna yoyote, maadamu sulhu itapatikana, basi sheria inaruhusu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Nisa, anasema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran adhima.
Naam.
Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri katika watu kukaa wakanong'ona nong'ona sana, yani wamekaa watu wananong'ona nong'ona sana. Hii kheri hapa Mwenyezi Mungu anasema hakuna kheri illa man amara bisadaqatin, isipokuwa kheri inapatikana kwa yule ambaye atakayeamrisha watu wajitolee sana sadaka, au maarufin, au kheri inapatikana kwa mtu yule ambaye atakayeamrisha sana mambo mema, lakini au islahin baina nnas, au yule ambaye atakayesuluhisha baina ya watu waliogombana.
Mema, naam. Naam.
Yani kheri inapatikana katika sulhu. Kama wewe unawajua watu wamegombana, mke na mume hawaelewani, na wewe ukatengeneza sulhu baina yao, fahamu wewe upo katika kheri kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuyafanye hayo, ni katika majambo yaliokuwa bora kabisa. Falislahu amrun mustahabun wa qurbatun adhimatun ila Allah.
Naam.
Suala la islah, kusuluhisha baina ya watu waliogombana, ni amru mustahabun, ni jambo linalopendeza.
Pendeza, naam.
Lakini wa qurbatun adhimatun ila Allah, lakini kadhalika na ni kujikaribisha sana sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona wewe unasuluhisha magomvi ya watu, basi wewe upo karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa usuluhishe kwa maneno, usuluhishe kwa vitendo, usuluhishe kwa namna yoyote ile, basi wewe upo karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yanalu biha almuslihu alfadla wal ajra alazima, anayesuluhisha atapata malipo makubwa na atapata fadhila zilizokuwa kubwa. Wasulhu mashru'un baina almutakhasimin, lakini na sulhu vile vile ni jambo la kisharia baina ya watu waliogombana. Lakini fasulhu khairun wal khairu yaudu ala almuslih alladhi yuwaffiquhu Allah wa yusaddidu khatahu wa huwa yas'a fi hadha alislah. Lakini na sulhu ni jambo la kheri, kuwasuluhisha watu, kuondosha mizozo na magomvi baina ya watu ni jambo la kheri sana. Kheri hiyo inarudi kwa yule ambaye anayesuluhisha, lakini tena yule ambaye aliyowafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kumaliza utata baina ya wale wenye mashaka. Sasa umalize utata kwa kumpa dawa, sawa. Umalize utata kwa maneno, sawa. Umalize utata kwa kupika pilau, waambieni njooni mle hapa, baada ya kula wapige maneno ya kuwasuluhisha, sawa. Na kwa namna yoyote utakayofanya, maadamu sulhu ni kitu cha kheri kinatakiwa kifanyike biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fayakunu sababa fi izalati albaghdha, kwa sababu ukisuluhisha kunaondosha chuki, waladawa, na kunaondosha uadui, walhiqidu, na kunaondosha hasadi pamoja na vifundo vya moyo. Litasbaha indaha almajalis majalis khairin, kwa sababu hapo huwa sasa watu wanakaa katika makazi ya kheri, kwa sababu sulhu imepita. Mke na mme waligombana, sasa hapo imepita sulhu, wamesuluhishana na mambo yamekwenda sawa sawa. Sasa nataka nije kwa uchache baadhi aradhi wasaili tafriq, yani baadhi ya viashiria ambavyo vinavyoweza kujitokeza kwa watu wakajikuta wanaingia katika mizozo, alafu nitatoa password ya kumaliza tatizo insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ndugu zangu, hapa naomba tuwe makini kidogo katika baadhi ya viashiria. Kuna baadhi ya watu wameingia katika matatizo ya mizozo baina ya wanandoa au baina ya familia au ukoo, lakini kumbe ndani yake ukiyatazama yale mambo anayogombania, wewe unaweza kuona labda ni vitu vya kawaida, lakini kumbe kuna sihri, lakini kadhalika kuna shaitan, kuna mambo ya kishetani na kuna mambo ya kiuchawi tayari yashaingia hapa. Sasa nakupa x-ray, jikague biidhnillah. Ukiona haya yapo, basi twende kwenye password maalum ambayo bila shaka hiyo itakusaidia wewe pamoja na familia yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kiashiria cha kwanza, inqilabu lahwali fajiatin min hubbin ila bughdin, ni pale ambapo unapokaa na mkeo au na mumeo, ghafla mkiwa katika mazungumzo, ghafla mnaona panabadilika na kuharibika ghafla. Mlikuwa mnazungumza maongezi ya mahaba na mapenzi, mlikuwa mnazungumza maongezi yaliokuwa mazuri na yenye kuvutia baina yenu, lakini ghafla unaona limeingia neno likaharibu hadhira nzima hapo hapo, tayari vurugu ikaanza kuzuka kwa neno moja tu, wakati mlikuwa mnaongea vizuri kabisa kwa furaha na mahaba. Hapo kuna hatari, inawezekana hapa pameingia athari na mashakili ya kisihri, pamebadilisha hadhira, upepo umevurugika haraka sana katika mazingira haya. Jitathmini, ukiona katika familia yako haya yapo, basi inshallah anakuja kukupa password maalum ya kumaliza mashaka haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kiashiria cha pili, ghurusu budhuri lfirqati kasui dhanni wa sui lfahmi, yani maana yake hapo mahala patakuwa panapandwa mbegu ya mitafaruku, kama vile kasui dhanni, kama vile mtu kuwa na dhana mbaya, yani mume anamdhania mke vibaya na mke naye anamdhania mume vibaya. Mume akichelewa kazini anadhaniwa alikuwa kwa hawara, mwanamke akichelewa sokoni anadhaniwa alikuwa kwa hawara. Basi dhana hizi zinakuwa zinashamiri pale mahala, moto unawaka katika hali za namna hiyo. Wasuul fahmi, lakini kadhalika na kufahamiana vibaya. Mtu anaweza akaeleza neno moja kwa kheri tu, lakini lile neno linatafsiriwa linafahamika vibaya kwa mwenzake, moto unawaka. Lau kama mtu atafanya tathmini ya kujitathmini akabaini haya yanatokea katika nyumba yake, inshallah kuna password tunakuja kuelekezana biidhnillah ili kumaliza mashaka haya. Kiashiria cha tatu, Itharatu aladawati walbaghdai badal almahabbati walwifaqa. Lakini kadhalika ni watu kupenda yale mambo ya uadui na kupenda yale mambo ya chuki chuki badala ya yale mambo ya mahaba na muwafaka. Yani mke na mume wao kila mmoja anakuwa ipo upande wa adui wa mwingine, yani anakuwa hivyo. Badala ya kupenda yale mambo ambayo yatawafanya wawe na mapenzi, wao wanapenda yale yanayowafarakanisha na kuwavuruga. Ndio utaona mtu anashikilia neno moja tu, we jana uliniambia kwamba hautokwenda, kwa nini umekwenda? E bana, tumeshaongea hayo yamekwisha, lazima uniambie tu, mimi ndo mwanaume humu ndani, hakuna mwingine ambaye anatakiwa kusikilizwa humu ndani. Sawa, lakini tushazungumza tukayamaliza. Basi akiingia neno hilo hilo, akitoka neno hilo hilo, panakosa kuharibika hapo mahala, patatimka tu.
Hapa natimka.
Kwa hiyo hii ni katika majambo ambayo bila shaka ni ishara ya kwamba nyumba hiyo sio salama, hapo panahitaji pafanywe majambo, mambo yaweze kwenda sawa sawa.
Sawa sawa.
Lakini kiashiria cha nne, itharatul inadi wa hubbi lintiqami badala alafwi wasafhi. Lakini kadhalika ni watu kupenda mabishano. Mume akisema neno mke atabisha tu, hiyo sio kweli, mimi sikubaliani na wewe. Na mume naye akisema, na mke naye akisema neno mume atabisha, bali basi ili mradi tu pachafuke tu.
Pachafuke.
Lakini wa hubbu lintiqam, na kupenda mapambano, kila mmoja anataka kuonyesha ubora wake pale alipo, tatizo hilo. Lakini kadhalika badala alafi wasafhi, badala ya kusameheana na kuhurumiana, hiyo kitu inakuwa hakuna. Kila mmoja anataka aonyeshe ugangwe na kila mmoja anataka aonyeshe yeye ndio, yani yakinukishe yani. Sasa hii ni hatari sana, hakuna mambo ya kunukisha katika ndoa jamani. Huko kwenye ndoa ni mahala salama, kwenye ndoa ni mahala panahitaji amani.
Kweli.
Mambo ya kunukisha kwenye ndoa acheni ya mambo, si mambo mazuri insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kiashiria cha tano, qalbu maani alaqwali wal af'al, ni kubadilisha maana ya vitendo na kubadilisha maana ya maneno.
Maneno
Kuna wakati anawezekana akaja mke labda ametoka sokoni akajihisi labda mwili wake una jasho, kaingia ngoja nende bafuni nikaoge. Subhanallah.
Inaanza
Basi pale pale huyu mume anachukua kile kitendo, ndio inaitwa qalbu maani alaqwali wal af'al, yani kubadilisha maana ya kauli na maana ya vitendo. Kwa nini katoka sokoni huyu alafu direct moja kwa moja anakwenda kuoga?
direct.
Huyu katoka kuzini huyu. Unaona mambo jinsi yalivyo, ndio kubadilisha maana ya tendo lenyewe. Sasa hapa lazima moto utawaka.
Inanuka
Lakini kadhalika vile vile wal aqwal, na maneno vile vile, kaongea neno fulani mume analitafsiri vibaya, au mume kaongea neno fulani mke analitafsiri vibaya.
vibaya
Hii ni hatari sana. Kwa hiyo ndio qalbu maani alaqwali, yani mkiona mnapishana pishana sana kikauli, yani kuna kuwa na tafsiri za maneno au tafsiri ya vitendo tofauti na yule alokusudia, kuna shida hapo. Na inshallah tunataka tuondoshe madhara haya ili sulhu iweze kupatikana baina ya wanandoa waliogombana. Lakini kadhalika kiashiria cha sita, tajsimu wa ta'dhimu asbabi alfirqati wal khilaf. Lakini kadhalika ni kutia nyama au kukuza sababu za mitafaruku. Inawezekana sababu ya mtafaruku ni ndogo sana, lakini inakuzwa ile sababu mpaka paharibike. Hili ni tatizo pia. Inawezekana mambo yakawa katika hali za namna hiyo.
kweli,
Lakini kitu kingine, yara aladuu sadiqan wasadiqu aduwan, yani ni mtu atakuwa anamuona yule rafiki ndo adui mwenyewe na adui ndio anamfanya rafiki.
adui kweli.
Kuna shida hapo, hapo kuna shida kabisa. Lakini kitu kingine, yaamalu bighairi idraki ila dhiddin maslahati, anaweza mtu akawa anafanya matendo ambayo hayana maslahi na yeye kabisa, ndio ameang'ang'ania hayo matendo. Anaambiwa bana, haya mambo haya si sawa, haya hayana faida na wewe, ndio anayoyafanya, na yale yenye maslahi na yeye wala hana habari nayo.
Tena yakomalia sasa
Hatari kabisa. Ndio utakuta baadhi ya ndoa ziko hivyo, mume analazimisha mambo ambayo hayana maana kwa mkewe, na mke naye analazimisha mambo hayana maana kwa mumewe. Matokeo yake ni moto unawaka, vurugu inatokea, farka inatokea, kila mmoja anakuwa kimpango wake, na mwisho wa siku ndoa yenyewe kuharibika kabisa. Lakini kadhalika katika kitu kingine ni atashkiku fi nadharat wa af'ali wa tasrufati almashhuri nafsi.
Kadhalika vile vile ni mtu kuwa na mashaka katika mitazamo ya mwenzake. Yaani ana uwezo akamwambia naomba unishauri mke wangu au mume wangu, naomba unishauri katika jambo kadha. Akianza kutoa pale ushauri, afu anatolewa akili pale pale, ushauri gani? Una akili kweli wewe? Unanishauri vitu gani vya kipuuzi namna hii? Sasa wewe umeomba ushauri, kama umeona ule ushauri haufai, si ukaushe tu. Lakini kunakuwa na mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu tunaomba atujalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Sasa sulhu ya hawa watu ni nini? Ndio nakwenda kwa haraka hapa.
Naam.
Sulhu ya hawa watu inapatikana katika Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Hii bismillah ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndani yake kuna sulhu. Lakini hii sulhu inapatikanaje? Lazima tuchukue kitaalamu ismu talibi wasmi almatlub, kwa maana jina la yule ambaye anayetakiwa kusuluhishwa na yule ambaye bila shaka wamehasmiana naye. Labda mke umehasmiana na mume wako, mmegombana na mume wako, sasa unataka sulhu ipite baina wewe, wakati huo mke unaitwa taliba, ni mtu anayetaka sulhu, na huyu mwanamume wakati huo anaitwa matlubun, ni mtu ambaye anayetakiwa ifanyike sulhu kwake yeye. Sasa ayachukuliwe majina yake, mfano labda mimi Yusufu, lakini na mke wangu Sharifa mathalan. Kwa hiyo Yusufu itafanyiwa hisabu ya jina langu na Sharifa litafanyiwa hisabu ya jina lake, zitapatikana hisabu zote mbili, alafu zinajumuishwa kwa pamoja, ndiyo hisabu itakayosomewa Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa lengo la kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie sulhu baina ya hawa watu wawili waliogombana, ili kila mmoja amthamini mwenzake na arejee kwa mwenzake. Magomvi hatuyataki katika ndoa, mitafaruku haikubaliki katika ndoa, mizozo haikubaliki katika ndoa. Pita katika njia hii, utakuja kutushukuru inshallah. Kisha baada ya kusoma bismillahi kwa idadi ya ismi ya talib na jina la matlub, kisha utasema maneno haya, utasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, ya Rabbi sakhir li zawji watahannan qalbahu alayya ya Rabbi an tad'a li fi qalbihi mawadi'a ar-rahmati wal mawaddati wal ulfati min 'indika Allahumma jammilni fi 'ayni zawji wa habbibni ila qalbihi waj'alni az-zawjata al-wahidata lahu Allahumma da'awtuka fastajib wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, mara 111. Baada ya kufanya hivyo ukarejea ndani ya masiku 14, fa inna Allaha subhanahu wa ta'ala yuslihu bainakuma, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atatengeneza sulhu baina yenu. Wewe mke ambaye una magomvi na mumeo na unatamani mumeo arudi, lakini mume amekaza, anasema sina mpango wa kurejea kwako. Lakini kadhalika na wewe mke ambaye, wewe mume ambaye unataraji na kutamani mkeo arejee, lakini anakuambia sina mpango wa kurejea tena kwako. Hii ndiyo njia sahihi, lau kama utapita biidhnillah, majambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. La mwisho kabisa nije hapa katika huu mkono wa Idi. Mkono wa Idi kama alivyotoka kusema al-akhi Sheikh Muhoro, ndiyo mpango mzima. Wewe ndugu yangu ambaye pale nyumbani unababaisha babaisha, kubabaisha katika sala hili ni hatari sana.
Naam.
Ibn Qudama ana maneno anasema, fazauju jahilu tarahu yuqaddimu ala itfai hadha al-ittisal wa zawjatu al-jahila taraha tuqaddimu ala itfai hadha al-ittisal.
Naam.
Ibn Qudama anasema katika watu wajinga, tena ujinga ambao ulopindukia mipaka, ni yule mwanamume ambaye anapokuwa katika tendo la ndoa, yeye anakuwa ni mtu anayebabaisha babaisha sana, uwezo wa kuperform vizuri hana, alafu eti karidhika na ile hali. Huyu ni mtu mjinga kwa mujibu wa Ibn Qudama.
Naam.
Na anasema walmar'atu ljahila, na mwanamke mjinga naye kadhalika ni yule ambaye utakayemwona naye pia jambo katika tendo hilo anababaisha babaisha, alafu anafanya ndio hali yenyewe na karidhika nayo. Huyo ni mtu mjinga. Baada ya kujua mashaka, basi kadhalika tafuta njia sahihi ya kutatua tatizo lako. Mkono aidi ndiyo mpango mzima. Bila shaka hishma inarejea pale nyumbani tena kwa kasi ya 5G kabisa, unakuwa vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mkono aidi ndiyo mpango mzima. Jaribu sasa na wewe utasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin. Naam.
Lakini hapa kuna kina mama na dada zangu, hii inaitwa al-irham. Al-irhamu ndiyo mpango mzima. Al-irhamu hii ni mujarrab sana kwa ajili ya kuzibua mirija ya uzazi, lakini kadhalika ni mujarabu sana kwa ajili ya wale kina dada ambao wanapata maumivu wakati wanapoingia katika ada, na wale ambao miili inachoka sana. Kuna wengine wanaumwa sana na vichwa, matumbo yanauma sana, basi hili ni suluhisho. Lakini kadhalika kwa wale ambao uzazi wao umekuwa ni watabu na washida, basi hii ni mujarrab sana al-irham kama lilivyo jina lake, basi kadhalika ni irham katika kizazi chako vile vile biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii ni mujarabu sana biidhnillah kwa ajili ya kutengeneza ladha ya tendo la ndoa. Angalia faida hizi unazozipata kupitia katika dawa hii mujarrab kabisa iitwayo al-irham. Kwanza, wewe mwenye matatizo ya ada ambazo hazina utaratibu maalum, hazipangiki, yani hujui unaingia tarehe gani wala hujui unatoka tarehe gani. Hii ina tabia ya kutengeneza homoni ile ya al-oestrogen ikakaa katika mustawa uliokuwa sawa sawa, hivyo mambo yakaenda vizuri kabisa na watoto tukapata wengi sana, sababu kwenye watoto hapa ndio mahala mujarrab zaidi. Tunaoa ili tupate watoto ili wawe mawarithi wetu. Sasa inshallah pata haraka sana, na hii dozi yake ni chupa 4 hizi ndio dozi yake mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikimalizia hapa tunayo ile prostate. Hii ni tezi dume kwa kina baba wale ambao wana mashaka ya tezi dume, basi hii ni mujarrab sana sana sana. Tezi imevimba au kadhalika ina al-awramu al-hamid au al-awramu al-khabith, imma ina, yani katika uvimbe wa tezi wenyewe ni uvimbe ambao unaonekana ndani yake una thulul, una vimelea vya kansa au hata ule ambao bado haujakuwa na vimelea vya kansa. Hii ni mujarrab sana, itumie, utasema alhamdulillahi rabbil alamin. Na dozi yake ni chupa 5 hizi ndio inakuwa dozi kamili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikimalizia arramadi hiyo ambayo bila shaka ni mujarrab. Hii arramadi ni kwa ajili ya macho, kwa wale wenye mashaka ya macho, trakoma, glukoma na mfano wa hayo. Macho yanawasha sana, yanatoa machozi, lakini kadhalika vile vile dhuful basar, yani kupoteza nuru ya macho katika baadhi ya nyakati kuona giza na mfano wa hayo. Basi kadhalika mtoto wa jicho, presha ya macho, hii ni muhimu sana, na dozi yake hii inakuwa ni chupa 12 ndiyo dozi kamili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi kuipata hii kwa sababu ina mambo makubwa sana ambayo yanafanyika. Na mwisho namalizia hapa Sheikh. Hii inaitwa haqul mujarrab. Haqul mujarrab hii ni maalum kwa ajili ya masala ya kisihiri. Sasa kuna watu wamefanyiwa uchawi, uchawi ambao bila shaka unakwenda kuharibu afya zao. Wana maradhi, wanaumwa na wameshatibiwa katika hospitali nyingi na wamefanyiwa matibabu ya kila namna, lakini bado natija ya matibabu hayo ni ndogo sana au hakuna kabisa. Basi hii ni muhimu sana. Kuna watu wamelishwa mauchawi usingizini, lakini kadhalika kuna ule uchawi unaitwa sihrul khariji. Kuna uchawi pia ambao haukai katika mwili, unakuwa uko nje ya mwili.
Kweli.
Ndio mmoja anasema ujudu sihatin bighairi alfiddati maradun bighairi dawa. Pia vile vile mtu kuwa na afya, lakini kadhalika afya anayo nzuri kabisa, lakini hela hana, kila mpango akiupanga unaharibika.
Nayo ni maradhi, lakini ni maradhi yasiyokuwa na maumivu katika sehemu za mwili. Basi ni maradhi kama alivyo maradhi. Ukijiona unafeli sana katika mipango, basi haqul mujarrab ni mujarrab kwa ajili ya kutatua mashakili haya. Ni moja katika asbabi bora sana kwa ajili ya kutatua mashaka haya kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, na yote hayo utayapata hapa hapa katika jukwaa letu. Tunapatikana Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya Jeshini, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri kwa wale ndugu zetu ambao wamekuwa wakitufuatilia sasa wamepata faida kutoka kwa Al-Habib Sheikh Muhoro, lakini kadhalika na haya ambayo tuliyozungumza, fanya haraka kutumia password hii kwa ajili ya kusuluhisha mashaka ya ndoa yako biidhnillah. Na tunaeleza hili ili ufanye mwenyewe, kwa sababu ukitaka sisi tukufanyie, ipo kanuni nasema, intushghili nasa taghram thamana, ukiwashughulisha watu waache yao kwa ajili ya kudili na kuyafanya yako, tagharam thamanahu, lazima utagharamia thamani yake.
Gharamika kweli, sawa sawa,
Kwa hiyo inshallah unaweza fanya mwenyewe, umeshindwa unataka sisi tukufanyie, tutakwambia na kisha tutakufanyia. Na mmoja anasema man ya'rifi almatluba yahqir ma badhala, yoyote yule ambaye atakayejua thamani ya kile anachokitafuta atadharau anachokitoa.
toa kweli,
Ukiwa unajua thamani ya kile unachokitafuta, hautazami ulicho nacho Sheikh, utadharau hiki unachokitoa kwa sababu unajua thamani ya unachokitafuta.
tafuta.
Kuna mtu mwingine al-akh Sheikh Muhoro, namaliza, anawezekana akawa anatafuta kazi au anayo kazi au anacho kitu ambacho alichodhulumiwa cha mabilioni ya pesa, alafu anakuambia shekhe, naomba unifanyie hili jambo langu, alafu anataka katika hicho kitu cha mabilioni ya pesa atoe shilingi 3,000.
Naam, ndio
Kweli huyu anajua thamani anachokitafuta?
hajajua sahihi,
Hajui thamani. Kwa kuwa hajui thamani anachokitafuta, ndio maana anatazama thamani alicho nacho.
kitoa kweli
Hiyo ndo shida. Lakini man ya'rif almatluba yahqir ma badhala, anayejua kinachotafutwa atadharau kile anachokitoa, ukijua thamani unachokitafuta.
sahihi.
Kwa hiyo inshallah biidhnillah, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri katika jukwaa hili inshallah Alhamisi ijayo kama kawaida hapa hapa katika jukwaa biidhnillahi alkarim.
Naam.